أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi. Wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-mushrikun. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim, wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Amma ba'du, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Yaqulu al-haqqu tabaraka wa ta'ala fi muhkami kitabihi: ya ayyuhalladhina amanu ati'u Allaha wa ati'u ar-rasul wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul, ila akhir al-aya. Ma'ashara al-muslimin, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwafikia kukutana siku ya leo katika nyumba miongoni mwa nyumba za Mwenyezi Mungu siku ya Ijumaa kwa ajili ya kuamrishana yanayojulikana kuwa ni mema na kukatazana maovu. Na kabla ya kuzungumza lolote, tuinueni mikono tumuombe Mwenyezi Mungu wagonjwa wape afya, waliotangulia mbele za haki awasamehe madhambi yao, ayajalie makaburi yao yawe raudha min riyadhil janna. Wenye dhiki Mwenyezi Mungu awaondolee dhiki zao, wenye madeni awasahilishie kulipa madeni yao, na sisi ambao tuko hai Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema ukifika wakati wa kuondoka. Ndugu zangu watukufu Waislamu, Mwenyezi Mungu alimtumiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kabla ya kumtumiliza mtume alitumiliza mitume wengine. Miongoni mwa malengo na hikma ya Mwenyezi Mungu kutumiliza mitume ni sisi tupate kuwaiga na kuwafuata mitume kama wale. Lau mitume wetu angelikuwa ni malaika, kusingelikuwa na insijamu, kusingelikuwa na muingiliano kati yetu sisi na malaika, kwa sababu malaika la yaakuluna wala yashrabuna wala yanamuna wala yatazawajun. Lakini Mwenyezi Mungu amejalia mitume wetu wawe ni katika binadamu. Miongoni mwa hikma na malengo ni tuwaangalie mitume walikuwa wakilala vipi, Tulale kama walivyokuwa wakilala wao. Walikuwa wakitembea vipi? Tutembee kama namna walivyokuwa wakitembea wao. Walikuwa wakioa vipi? Tuoe kama namna walivyokuwa wakioa wao, na mifano mingineyo. Na ndiyo Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani azungumza kumhusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema katika Suratul Nahli, wa anzalna ilayka dhikra litubayyina linnasi ma nuzila ilayhim la'allahum yatafakkarun. Mwenyezi Mungu asema tumemleta Mtume Muhammad, miongoni mwa hikma za kumleta ni awabainishie watu Qur'ani, watu waifuate Qur'ani kwa kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kimwangalia Mtume namna alivyokuwa akifanya, na sisi tumfuate Mtume, na kwa kumfuata Mtume tumeifuata Al-Qur'anul Karim. Katika aya nyingine iliyomo katika Suratul Hashri, Mwenyezi Mungu akasema, wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Chochote ambacho Mtume Muhammad alikifanya na nyinyi kifanyeni, na chochote ambacho Mtume Muhammad alikomeka nacho hakukifanya na nyinyi kadhalika msikifanye kitu kama hicho. Katika aya nyingine iliyomo katika Suratul Nisa, Mwenyezi Mungu akatwambia hata tukiteta, tukitofautiana, pia tuangalie Mwenyezi Mungu na Mtume wasema nini katika tofauti zile. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul, mkiteta jambo lolote basi angalieni Mwenyezi Mungu amesema nini, muangalieni Mtume amefanya nini. Kwa ufupi, ndugu zangu watukufu Waislamu, miongoni mwa majukumu aliyopewa Mtume kuja nayo ni kutufundisha sisi namna ya kuishi hapa duniani. Kama tulivyotangulia kuzungumza, tumwangalie Mtume alikuwa akila vipi, tule kama namna alivyokuwa akila Mtume. Alikuwa akitembea vipi Mtume? Alikuwa akitembea kaannama yanhatu min sababi, kama kwamba yuwashuka kwenye kilima, yuwatembea bikuwa, mtu mwenye nguvu. Alikuwa hatembei Mtume akiangalia huku na huku, na sisi tukitembea tutembee vile vile alivyokuwa akitembea Mtume. Alikuwa akila vipi Mtume? Alikuwa akila sampuli fulani, alikuwa akila kwa vidole vitatu, akimaliza kula alikuwa akiramba vidole vyake. Na sisi katika kuishi kwetu tuige vile alivyokuwa akifanya Mtume. Kwa ufupi, ndiyo mojawapo ya malengo ya kutumilizwa Mtume Muhammad na mitume wengine, ni sisi tuwaige mitume kama wale. Leo ndugu zangu watukufu Waislamu, kwa dakika chache ambazo ziko mbele yetu, na masala ni marefu, lakini tutajaribu tuzungumze kile tutakachowezeshwa na Mwenyezi Mungu, ni kuzizungumza sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam zilizoachwa, zilizogurwa. Kuna sunna nyingi za Mtume ambazo kwamba zimeachwa. Wengi wetu hapa tukizungumza sunna ya Mtume hudhania kuwa sunna ya Mtume ni kuongeza mke wa pili. Wengi wetu hapa, jambo dogo mtu ukasikia mbona sunna ya Mtume? Sawa, wala hatuidharau sunna ya mtu kuongeza mke. Sunna ya kuongeza mke iko, lakini swali lililoko ndugu zangu, je, sunna ya Mtume ni kuongeza wake peke yake au kuna sunna nyingine ambazo kwamba tuna uwezo wa kuzifanya lakini hatuzifanyi? Tusiondoke katika Ijumaa hii tukafasiriwa ya kuwa labda ustadhi leo alikuwa akipinga watu kuoa wake zaidi. Kila mmoja mwenye uwezo wa mmoja, mwenye uwezo wa wawili, watatu mpaka wanne, sheria imeruhusu. Lakini sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni nyingi, na kuna sunna nyingi ambazo twaweza kuishi nazo ndani ya maisha yetu, na sisi sunna kama zile tumeziacha. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yasema, man Ahya sunnatan min sunani ba'da ma umitat falahu ajruha wa ajru man amila biha la yanqusu min ujurihim shay'un. Mtume asema yoyote atakayehuisha sunna yangu miongoni mwa sunna ambazo watu wameziua, zile sunna za Mtume ambazo zimeuliwa, wewe ukaihuisha sunna moja, ulipoihuisha kuna mtu akaona na yeye akaiga sunna kama ile, Mtume asema wewe utapata thawabu za kuifanya hiyo sunna, na yule aliyekuiga kila akiifanya ile sunna yeye atapata thawabu na wewe utapata thawabu. Kwa hivyo ndugu zangu, tumesema sunna ni nyingi na twajaribu kuzigawanya gawanya katika mafungu fulani. Kwanza tuzungumzie baadhi ya sunna za Mtume katika kutawadha ambazo zimeachwa. Baadhi ya sunna za Mtume katika kutawadhi ambazo leo watu wengi hawana habari nazo. Sunna ya almubalaghatu fil istinshaq. Twajua sote kwamba mtu wakati akitawadhi kwanza huosha mikono, baada ya kuosha mikono huteka maji, na ni sunna iwe ni kwa kofi moja, yaani utie maji kwenye mkono, maji hayo hayo yatie mdomoni na mengine uyapandishe puani. Sunna sio uchukue maji mdomoni kusukutua utie maji mengine na kupandisha puani maji mengine, hasha wakalla, min kaffin wahida, ndio hadithi ilivyokuja. Wachukua maji kwa mkono wako wayaleta mdomoni, nusu yaingia mdomoni wasukutua, na mengine wayapandisha puani. Hii ndio sunna. Haya yanayopanda puani haya sunna ya Mtume sallallahu, haya yanayopanda puani na haya yanayoingia mdomoni, sunna ya Mtume ni kufanya almubalagha. Mubalagha maana yake ufanye sana, ujaribu yale maji yanayokuja kwenye unayotia mdomoni, ujaribu yalete mpaka kwenye kororo huku yasizame, alafu uyatoe. Na yale unayotia puani ujaribu kuyapandisha kadiri unavyoweza, halafu uyatoe maji kama yale. Ndio maana ya almubalagha. Yule sahaba aliyekuja kumwambia Mtume, ya Rasulullah, akhbirni anil wudhu, nieleze kutawadhi nini? Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia kutawadhi, asbighil alwudhu'a, kwanza udhu ueneze. Kisha mwisho wa hadithi Mtume akamwambia wabaligh fil madmadati wal istinshaq illa an takuna saima. Wakati ukipandisha maji puani na ukisukutua, yale maji yafanyie mubalagha, ya mdomoni yajaribu kufika huku na ya puani yajaribu kupanda. Mtume akamwambia illa an takuna saima, ikiwa uko ndani ya swaumu usifanye, kwa sababu yakishuka kama umekusudia yatakuharibia saumu yako. Leo ndugu zangu, sunna hii tumeiacha. Si kwamba hatusukutui, twasukutua. Si kwamba hatupandishi maji puani, twapandisha. Lakini mtu akichukua maji atatia hapa na hapa, ashatoa tayari. Ile almubalagha ambayo Mtume alikuwa akifanya na alikuwa akiwaambia maswahaba waifanye. Leo ndugu zangu, sunna kama hii imeondoka. Na pengine mmoja wetu leo atachukua maji ayapandishe huku atie, alafu ajaribu kuyatoa, pengine yule aliyo kando yake atamwona kama ambaye wafanya uchafu huyu, fanya uchafu, mambo gani haya? Si atie tu mdomoni mara moja atoe, ya nini uchafu, atakuchapisha watu. Ndio sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ile kuyatia mpaka kwenye kororo huku alafu yatoe, ndivyo Mtume Muhammad alaihi salatu wassalam alivyokuwa akifanya, na ndivyo Mtume alaihi salatu wassalam alivyowaamrisha masahaba wafanye. Hii ni sunna ya kwanza. Miongoni mwa sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam zilizoachwa leo katika kula. Sunna ya kwanza ya Mtume katika kula, Mtume kana yaakulu bi thalathati asabia, Mtume alikuwa akila na vidole vitatu. Hakuna hadithi hata moja iliyokuja kwamba Mtume akila vidole vyake vyote vitano vilikuwa vikishughulika. Mtume alikuwa akila vidole vitatu. Kisha sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, Baada ya kula na hivi vidole vitatu akimaliza, Mtume alikuwa havioshi wala havipangusi. Kwanza Mtume alikuwa akiviramba vidole vile mpaka vikatoka kama ni visafi kabisa, kisha Mtume akaviosha vidole kama vile, au kama ni kuvipangusa na kitu Mtume akavipangusa. Na hizi zote ndugu zangu ni hadithi. Mtume sallallahu alaihi wasallam kana yaakulu bi thalathi asabi'a wa idha faragha, Mtume akimaliza, kana yal'aqu asabi'ahu, alikuwa akiviramba vidole vyake vile ambavyo kwamba amekula navyo. Hii ndugu zangu ni katika sunna ambazo kwamba leo zimeachwa. Leo miongoni mwa sunna kwa kila mmoja wetu, ghaliban wengi wetu tukila tuna vidole vyote vitano, na ghaliban tukimaliza kula hakuna anayeramba vidole, bal ukiviramba vidole vyako wakati tujalie umekula na vidole vitano, baada ya kumaliza kula lau utaviramba vile vidole, aliyo kando yako atakuona wafanye uchafu, kwa sababu ule umagharibi namna ulivyotuingia sisi umetufanya mpaka ile sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam tumeziepuka. Safari moja nakumbuka ninapanda matatu naenda mjini, niliyeketi naye ni Muislamu na mvaa kofia, Muislamu hapa, tumeketi kiti cha mbele, akachemua. Alipochemua, badala ya kusema alhamdulillah, mimi namgoja aseme alhamdulillah, nimwambie arhamukallah. Baada ya kuchemua akaniambia excuse me. Sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu akichemua aseme alhamdulillah, aliyo kando yake amwambie yarhamukallah, yule bwana amjibu amwambie yahdikumullah wa yuslihu balakum. Huyu bwana niliyeketi naye ni Muislamu, sura za Kiislamu, lakini kwa sababu aona ule umagharibi ndio fashion, aona ule umagharibi ndio kitu kizuri, aona kwamba sunna za Mtume hazina kazi yoyote, amechemua na ngoja aseme alhamdulillah ili tukamilishe kupeana sunna za Mtume. Alipochemua akanigeukia akaniambia excuse me. Sasa nashindwa, baada ya mtu kuniambia excuse me, mimi najibu nini? Kizungu sikijui, kwenye hadithi hilo sikuliona, namjibu nini sasa? Kwa hivyo ndugu zangu, kule mtu kula akimaliza kula akaviramba vidole si uchafu, ni sunna, ni sunna ambayo Mtume alikuwa haiachi. Kwa nini Mtume alikuwa akila haachi kuramba vidole? Mtume asema la tadruna min ayati albaraka, nyinyi hamujui katika kile chakula mlichokula baraka iko wapi, hamujui. Yawezekana wakati ulipokula bado kwenye mkono wako kuna tembe tembe za chakula, wewe waosha, kumbe kile unachokiosha ndiyo baraka zile. Bali miongoni mwa sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika kula, Mtume alifundisha asema, mtu akila lile tonge likianguka, Mtume asema lichukuliwe, uliondoshe ule uchafu ulile. Mtume alipoulizwa sababu akasema vile vile, la tadruna min ayati albaraka, huenda kile kilichoanguka ndicho baraka. Wewe akiacha chakula chote ulichokula baraka wenda kuzitupa au wenda kuwapa paka wazile. Bali ndugu zangu, niwaambie ajabu zaidi katika sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambayo hii labda pengine kuramba vidole, wako watu wawili watatu ambao waramba vidole, labda kuna vidole vitatu, wako watu wawili watatu ambao wana vidole vitatu. Lakini katika sunna za Mtume ya ajabu zaidi, kile kisahani kile ulichowekewa chakula, Mtume Muhammad wataka ukimaliza kula sunna ukichukua pia ukirambe. Mshaiona mahali ikifanyika ndugu zangu? Yaani kile kisinia ulichowekewa chakula, baada ya kumaliza kula, miongoni mwa sunna kichukue kile kisinia ukirambe, yani mpaka ule urojo kidogo ulioko wa mchuzi ule mathalan, pia urambe umeze, ukipeleke kisinia kama ambacho unataka kuoshwa. Ndugu zangu, zote ni katika sunna za Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi. Hatusemi kwamba lazima tuzifanye, lakini twazungumza tuseme Tuna sunna nyingi za Mtume ambazo ndugu zangu leo twaishi nazo, tuna uwezo wa kuzitabikisha, hatuzitabikishi. Sunna ya kula na vidole vitatu, si kwamba kila siku wala mbele za watu. Pale unapokula nyumbani kwako ukila na vidole vitatu na ukiviramba, na pengine ukichukua ile sinia ukiiramba, sidhani kama kuna mtoto wako, kuna mkeo atakwambia wewe ni mchafu. Ni wewe na familia yako. Na hasa ukiwaambia hili mnalolifanya ni sunna ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sunna ambayo nikiihuisha leo mtu mwingine akiifanya nitapata thawabu za mimi kufanya na thawabu za yule aliyeniiga mimi, na yeye pia akifanya nitapata thawabu zake. Kwa hivyo mimi nitakuwa napata thawabu mara mbili, mimi kufanya na yule mwingine akifanya pia thawabu zake napata, na yeye vile vile thawabu iwapate. Hizi zote ndugu zangu ni katika sunna za Bwana Mtume Muhammad. Miongoni mwa sunna za Mtume ndugu zangu ambazo leo watu wamezikura, hawana habari nazo, ni kunywa maji hali ya kuwa mtu ameketi. Sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, mtu akipewa maji ya kunywa au mtu akipewa maziwa ni achuchumae ndio anywe maziwa yale, au aketi anywe maziwa yale, akimaliza ndio ainuke ende zake. Masala ya mtu kunywa maji kwa kusimama imekuja katika hadithi kwamba Mtume alipewa maji ya Zamzam na Ibn Abbas akanywa hali ya kuwa amesimama, lakini wanazuoni wasema ilikuwa ni dharura. Maji kwa kusimama mtu hunwa, lakini jaalia katika maisha yako iwe ni dharura. Mimi nikinywa maji kwa kusimama ni mahali ambapo haiwezekani kukaa, lakini jaalia sunna ya Mtume ndiyo inayotembea katika maisha yako. Ukipewa maji, ukipewa soda, ukipewa kinywaji chochote, umepewa maziwa, keti kama ni mahali waweza ukaketi, chuchumaa kama ni mahali huwezi kuketi, unywe maji kama yale, kwa sababu ya kumwiga Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Katika hadithi Mtume asema, la yashrabanna ahadukum qaima, asinwe mmoja wenu hali ya kuwa amesimama. Na wanazuoni wamezungumza sampuli ya madhara mbalimbali ambayo mtu hupata lau atakunywa maji hali ya kuwa amesimama. Hizi ndugu zangu ni adabu za udhu, adabu za kula, adabu za kunwa, na tutachukua baadhi baadhi tu, kwa sababu kama tulivyosema sunna ni nyingi, hatuwezi zote kuzikusanya kwa dakika 20 au dakika 30. Ni kiasi cha kukumbushana kwamba Mtume alayhi salam ana sunna nyingi. Miongoni mwa sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ambazo leo ndugu zangu tumeziacha takriban watu wote, lakini sunna hii watu ambao wamehuisha hakika ni ndugu zetu wa Somalia, ni sunna ya kupiga mswaki. Sunna hii tumeiona kwao ni sunna ambayo kwamba hakuna anaidharau. Na sunna hii Mwenyezi Mungu alipotujalia tukaenda Yemen kutembea katika baadhi ya madaris mwaka 2010, tuliona mpaka wanafunzi, hatukwambii mwalimu, hatukwambii imamu, wanafunzi kila unayepishana na yeye kwenye mfuko wake hapa kuna mswaki. Yani namna watu walivyohuisha sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sunna ya kupiga mswaki. Wengi wetu tumezoea mswaki ni wakati ni mtu akiamka au wakati wa kulala. Wengi wetu hali ni hii, wakati wa kulala mtu atapiga mswaki, na wakati mtu akiamka atapiga mswaki. Lakini Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam asema, laula an ashuka ala ummati la amartuhum bisiwaki inda kulli salah, katika riwaya nyingine inda kulli wudhuin. Mtume asema lau sikuwaonea uzito nyinyi umma wangu, ningeliwaamrisha kila ukitawadhi upige mswaki na kila ukitaka kuswali upige mswaki. Si lazima wakati wa kuswali au wakati wa kutawadhi ukishika mswaki upige mpaka utoe makohozi.
La, sunna ya Mtume, ule mswaki ukiushika waanza na upande wa kulia, waupitisha mpaka upande wa kushoto, waurejesha upande wa kulia, basi watoa Allahu akbar au watawadhi, khalas. Ni sunna ndugu zangu ya Bwana Mtume Muhammad, na ni sunna kubwa. Miongoni katika masala ya mswaki, ni sunna mtu akiwa yuwatawadhi kwanza apige mswaki. Ni sunna mtu akija kuswali swala yoyote, hata kama ni sunna, mtu apige mswaki. Ni sunna mtu akiamka usingizini apige mswaki. Ni sunna mtu akinyamaza sana au kama hakula chakula muda mrefu kiasi cha kwamba mdomo wake umekuwa na zuhuma, harufu mbaya, ni sunna mtu yule apige mswaki. Ni sunna mtu akila chakula chenye harufu mbaya. Kwa mfano, mtu amekula kitunguu thomo ambacho kwamba hakijapikwa. Kitunguu thomo kama hakijapikwa, sote twajua kwamba kina harufu. Mtu kama yule akimaliza kula kitunguu thomo na hakijapikwa, ni sunna apige mswaki. Akitaka kuingia msikitini na huko alikotoka amekula kitu ambacho kina harufu mbaya, apige mswaki. Ndio sunna ya Mtume Muhammad. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema, kwa sababu huku msikitini kuna hudhuriwa na malaika, na wale malaika huudhika na harufu mbaya ile ambayo kwamba yawaudhi binadamu. Kwa hivyo ndugu zangu, hizi zote ni baadhi tu katika sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambazo kwamba leo watu hawana habari nazo. Sunna za kupiga mswaki, sunna za kula, sunna za kutawadhi na nyinginezo nyingi. Miongoni mwa sunna ambazo za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na leo ndugu zangu tumeziacha sunna hizo, ni katika kubisha hodi. Wakati mtu akaenda kwenye nyumba ya mwenzake akapiga hodi, kuna sunna Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha. Miongoni mwa sunna za Mtume kwanza kugonga mara tatu kama ilivyo katika Qur'an. Na ikiwa mtu hakujibiwa baada ya mara tatu, ni sunna arudi. Pengine wenyewe hawataki kukufungulia. Zimewekwa mara tatu. Mtume asema ile mara ya kwanza ukibisha, la'allahum yastaslihun la'allahum yunsitun. Mara ya kwanza ukibisha, wenyewe wataambiana hebu nyamaza, kuna mtu yagonga. Mara ya pili ukibisha, Mtume asema la'allahum yastaslihun, labda mtu amevaa nguo yuko nyumbani kwake, labda ni mke amevaa nguo yuko mbele ya mumewe, nguo ambayo kwamba yaonyesha labda ameacha nywele zake ziko wazi. Wewe ukibisha ile mara ya pili, la'allahum yastaslihun, itakuwa mtu yajitengeza, mwenye kuweka vizuri, mwenye kujiweka sawa. Mtume asema ile mara ya tatu ukibisha, la'allahum ya'dhanuna au yaruddun, pengine mara ya tatu watakwambia ingia, au mara ya tatu watanyamaza kimya ili uondoke uende zako. Ndugu zangu, hakuna sunna ya kumbishia mtu mara 10. Wambishia mlango mwenyewe hajafungua, au labda pengine ni kengele, wapiga kengele mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, na wasikia kengele ndani ya lia, lakini waona bado, kwenda kwenye dirisha, alipiga dirisha, ba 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 ba, oye fungua, upige dirisha, pengine mwenyewe hajafungua, wachukua jiwe, waona mkono haufanyi kazi, wachukua jiwe waenda go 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 go, shekhe fungua, mwenyewe hajafungua, wenda dirishani. Ya nini akhe? Unaenda kumtoka dirishani bana, mimi nagonga masaa yote bana. Ile kengele mwenyewe alisikia, ana dharura hata kukufungulia. Ulipopiga mlango mwenyewe amesikia, labda ana dharura hata kukufungulia. Hakuna ndugu zangu katika Uislamu kugonga zaidi ya mara tatu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam siku moja alipokwenda kumtembelea Saad ibn Ubada, na katika sunna ukienda kubisha sio kama siku hizi. Siku hizi ukibisha wabisha kwanza. Katika sunna za Mtume alayhi salatu wassalam, ile kaifiyatul istidhani, ukifika wasema kwanza assalamu alaikum, kabla hujapiga kengele, kabla hujagonga mlango, wasema kwa sauti kubwa assalamu alaikum, adkhul, amani iwe juu yenu, je niingie? Ndio kubisha kwa wakati wa Mtume kulivyokuwa.
Mtume amekwenda kwa Saad ibn Ubada, Mtume akasema assalamu alaikum aadkhul. Mtume hakusikia sauti ikimjibu. Mtume akasema mara ya pili assalamu alaikum aadkhul. Mtume hakusikia sauti ikimjibu. Mtume akasema mara ya tatu assalamu alaikum aadkhul. Mtume hakusikia sauti ikimjibu. Mtume akageuka kwenda zake mara ni tatu. Alipogeuka yuaenda, akaja Saad akafungua mlango, akaja mbio kwa Mtume, akamwambia Mtume, ya Rasulullah, ulipobisha mara ya kwanza tulisikia na tulikujibu, lakini kwa sauti ya chini. Nikamwambia mke wangu tunyamaze hivi hivi, tusitoe sauti kubwa. Mtume akisema salamu alaikum, amani juu yenu, ni dua Mtume atuombea sisi. Kwa hivyo tusiitikie kwa nguvu. Mtume akajua ya kuwa tumwache Mtume atuombee dua mara ngapi? Mara tatu. Uliposema asalamu alaikum mara kwanza tulisikia, mimi na mke wangu tukajibu kwa sauti ya chini wa alaikum salam. Mara ya pili tukakusikia tena, tukaitikia kwa sauti ya chini, twangojea utuombee dua mara ya tatu. Na mara ya tatu tukakusikia, tukakujibu kwa sauti ya chini. Tulipoona waondoka, sasa imebidi nikufuate ya Rasulullah. Huu ndio uongozi wa Uislamu ndugu zangu. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipojiliwa na yule bwana akambishia Mtume Muhammad, akawa yuabisha, hasemi assalamu alaikum, na Mtume yuko ndani, yuko nyumbani kwa mama Aisha. Mtume akamuita kijakazi, msichana mdogo kijakazi, akamwambia nenda kwa huyo bwana, fa'allimhu alistidhana, nenda ukamfundisha namna ya kubisha. Mwambie mtu akisimama kwanza aseme assalamu alaikum aadkhul, au assalamu alaikum aaliju, amani iwe juu yenu, je niingie? Zote hizi ndugu zangu ni sunna za Mtume ambazo leo zimetupwa, na lao mtu atazifanya ataonekana ni katika watu khalfiyina mutakhallifina, watu ambao wako nyuma, hawana maendeleo yoyote. Miongoni mwa sunna ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika kubisha, Mtume alayhi salatu wassalam amefundisha mtu anayebisha asisimame katikati ya mlango, asimame kando ya mlango. Miongoni mwa ukosefu wa adabu ndugu zangu ni mtu aiwabisha na yuko katikati ya mlango amesimama, kwa namna ambayo lau mlango wafunguliwa macho yake yashaona mpaka mwisho wa ukuta. Ni katika ukosefu wa adabu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam afundisha mtu akibisha asimame kando ya mlango, ule mlango ambao kwamba utafunguliwa, wewe usimame kwa hapa kando, ili mwenyewe akifungua akikuruhusu kuingia ndio uweze kuingia. Miongoni mwa khiana ya macho ni macho yako kuangalia katika nyumba ya mtu bila ya idhini yake. Bali katika hadithi imekuja Mtume asema sallallahu alaihi wasallam, lau mtu manitala ala baiti akhihi, lau mtu ataangalia nyumbani kwako bila ya ruhusa, Mtume asema ukachukua kitu ukamtoboa haya macho, Mtume asema kwa Mwenyezi Mungu hulipi dia yoyote. Kwa sababu ndugu zangu, nyumba ndiyo stara ya kila mmoja wetu. Kila mmoja wetu ajua mwenyewe nyumbani kwake kukoje, chumbani kwake ameacha rafurafu namna gani, na si kila mtu yuko tayari uingie nyumbani kwake kabla hajakuruhusu, kwa sababu mtu ataka airekebishe nyumba yake namna anavyojua kwamba mtu akiingia ataikuta nyumba yangu katika hali nzuri. Kwa hivyo sunna ya Mtume, mtu akibisha ni asimame kando ya mlango. Sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kubisha, lao mwenye nyumba yuwauliza ni nani, miongoni mwa sunna za Mtume ni utaje jina lako, tena lile jina ambalo wajulikana nalo zaidi katika mtaa. Watu mtaani wanijua mimi ni Muhammad, basi lao ataulizwa ni nani, sema ni Muhammad. Kama wajulikana wewe ni ustadhi, sema mimi ni ustadhi, kwa sababu ndilo jina ambalo watu watakufahamu nalo. Miongoni mwa mambo ambayo kwamba yafanyika na si sunna ni mtu kubisha. Wewe ulioko ndani ukiuliza ni nani, anasema mimi ni nani? Mimi ni nani? Sayyiduna Jabir alipokuja kwa Mtume Muhammad akabisha, assalamu alaikum adkhul. Mtume akauliza man, ni nani? Jabir akasema ana, ni mimi.
Mtume akakasirika ndani akasema ana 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 ana, yani mimi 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 mimi. Jabiri asema nilikuwa namsikia Mtume yuwasema kaannahu karihaha, kama kwamba Mtume ile neno la ana lilikuwa limemuudhi. Kwa hivyo sunna, ndugu zangu, mtu akibisha akiulizwa ni nani, ni aseme jina lake, mimi ni fulani. Jina gani utakaolitumia? Lile ambalo mwenye nyumba unayembishia yuwa kujua nalo zaidi, tamka jina hilo. Ndugu zangu, na sunna mbalimbali za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bali wanasema hata pale ushakaribishwa nyumbani kwa mtu, umeketi, ni chakula umepewa, mumezungumza, ile wataka kuondoka, sunna yasema pia, sunna ya Mtume ni usiondoke mpaka umuombe ruhusa mwenye nyumba, naondoka. Kwa nini umuombe ruhusa? Wanasema kwa sababu huenda mkewe, huenda binti yake, huenda yuko mahali ambapo mwenye nyumba hatopenda umuone. Ukimwomba ruhusa naondoka, utakuwa umempa nafasi ya kwenda ile familia yake awaweke kando, ndio upewe nafasi ya kutoka. Ndugu zangu watukufu Islam, tuliokosa haya ni sisi, hakika hiyo. Sisi ndio tuliokosa haya, kwamba mtu atabisha mlango, atamwambia mkewe kamfungulie, mke atakuja kufungua nyumba, kichwa wazi, kifua kiko wazi. Mtu ataingia katika nyumba, mtu amekaribishwa, ukiwekwa sitting room, yeye ameketi hapa, mkewe ameketi hapa, yeye nyote muonana, ni jambo la kawaida. Haya ni mambo yako kwetu, lakini si mambo yanayokubaliwa na Uislamu. Hakuna Uislamu wa kwamba mtu nikimkaribisha nyumbani kwangu, nimemweka sitting room, tazungumza na mke wangu na yeye ameketi hapo. Kuna mafungamano gani kati ya mazungumzo yangu na mke wangu? Mke sunna niende akaangalia shughuli zake, ikiwa ni maneno ya muhusu ni mambo mengine, lakini masala ya kwamba yapita pita pale mwida, nyumba inayo nafasi ya kwamba aweza akafanya shughuli zake kando, afanye shughuli zake kando. Ndugu zangu, sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nyingi, lakini hakuna zishughulikiaye. Nimetangulia kuzungumza kusema sunna ambayo wengi wetu hapa tuijua ni ya kuongeza mke. Wengi wetu hii mpaka watoto wadogo wanaobalighi sasa wajua kwamba kuongeza mke wa pili nini? Ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mtu sasa hivi hata kama ameshindwa kumwangalia mke wa kwanza, mtu ameshindwa, maisha ni mbio, atakwenda kuoa mke mwingine. Ukimwambia shekhe, vipi huyu wa kwanza huyu wa kutoa roho, atakwambia sunna ya Mtume. Basi sunna ya Mtume ni hii tu. Mbona wakati wa kula hatukuoni kuna vidole vitatu? Wakati wa kulala sunna ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni kwanza ulale na ubavu kulia. Kwanza sunna ya Mtume, mtu akitaka kulala ni alale na udhu. Hakuna masala ya kwamba mtu yuko kitandani bila ya udhu. Sunna ya Mtume nataka kulala, tawadhi kama kwamba wataka kuswali, nenda ukae na ubavu wa kulia, usome zile dua za Mtume sallallahu alaihi wasallam zilizopokewa. Ukimaliza sasa mwenyewe ukielekea kwa upande wa kushoto ni bora zaidi, geuka. Lakini kwanza pale kitandani tanguliza ubavu wa kulia, kwa sababu wasema ndiyo maslahi zaidi kwa moyo wako. Sunna za Mtume ndugu zangu, kila baada ya swala, tukimaliza kuswali hapa, sunna ya Mtume ni kila mtu ajisome Ayatul Kursi. Ukimaliza kupiga salamu, leta adhkari zako, kumaliza adhkari, haujasimama, soma kwanza Ayatul Kursi, Allahu la, mpaka uimalize ndio usimame utoke. Leo ndugu zangu, sunna hii hakuna. Tutaswali tukipiga salamu, ile salamu ya pili, asalamu alaikum wa rahmatullah, ile Allah haijamalizika, kuna jamaa yuko mlangoni, yani ana shughuli 200 kidogo. Kwa hivyo ndugu zangu watukufu wa Islam, lengo la kuletewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kumuiga Mtume katika yale aliyokuja nayo. Tumwangalie Mtume alikuwa akizungumza vipi, alikuwa akitembea vipi, alikuwa akila vipi, alikuwa akilala vipi, yeye na wakeze tangamano wale walikuwa liko vipi, na sisi tumuige Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Al-Imam an-Nawawi katika kumaliza mazungumzo katika sherehe ya Muhadhab mujalladi wa kwanza, katika mukaddima azungumza asema ni sunna, ukiisikia sunna yoyote ya Mtume Muhammad ifanye hata kama ni mara moja katika umri wako. Al-Imam an-Nawawi asema Haifai Muislamu aisikie sunna ya Mtume hata mara moja asifanye. Tumezungumza baadhi ya sunna za Mtume na waona huziwezi. Mathalan sunna ya kula na vidole vitatu, wewe mwenyewe waona kila na vitatu jamaa watanipiga kapa hapa, hii chakula ni kidogo, lakini kila na vidole vitatu jamaa watanitengeza vizuri, ni mpaka nile na vidole vyote na hii kiganja pia nikitumie ndio angalau kidogo. Lakini jaribu angalau mara moja ule na vidole vitatu, hata kama mara nyingine utakuwa haukubali kuchezewa faul, lakini hii mara moja kuna vidole vitatu, ili angalau siku ya Kiyama ukifufuliwa uandikwe katika diwani ya kwamba huyu bwana aliwahi kuifanya sunna ya Mtume ya kula na vidole vingapi? Vitatu. Mwenyezi Mungu atubarikie kwa tuliyozungumza, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.